Hatimaye msanii Nandy ameitambulisha record label yake mpya ambayo itakuwa ikisimamia wasanii. Nandy amefunguka wazi leo kupitia waandishi wa habari ambapo ametambulisha ataanza na msanii wa kwanza wa kike, lakini record label yake itakuwa ikidili na wasanii wa kike tu na si wasanii mchanganyiko kama zilivyo record label nyingine. Hapa anaeleza zaidi pia usimamizi ama backup ya record label yake hiyo inapotoka, na akifafanua utofauti wa yeye kama Nandy na utofauti wa record label yake pamoja na vitu vingine.
Kama mlivyoona, hii ni logo ya The African Princess Label 2023. Awali ya yote ningependa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii adhimu tukiwa wazima wa afya. Pili, waandishi wa habari ambao mmejitokeza kwa wengi sana, na tatu, timu nzima ambayo nimekuwa nao bega kwa bega kuhakikisha maono yangu yanatimia. Leo ni siku ambayo nafuraha sana kiukweli sana, kwa sababu kati ya malengo ambayo kama msanii nilikuwa nimejiwekea lengo moja wapo liende kutimia ambalo ni hili. Kama msanii ambaye nimesaidiwa na watu hadi kufikia hapa nilipo, ilikuwa ndoto yangu kubwa na mimi siku moja kuwavuta mkono vijana wenzangu ili nao waweze kufikia ndoto zao. Leo kwa kipekee kabisa natambulisha kwenu record label yangu ambayo inaitwa The African Princess Label. The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta vipaji popote pale na kuvileta sokoni kama lebo. Mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike tu. Narudia tena, The African Princess Label ni record label ambayo itahakikisha inatafuta na kupokea vipaji popote pale na kuvileta sokoni, na kama lebo mipango yetu ni kuibua vipaji vya watoto wa kike. Yaani hii The African Princess Label ni lebo ya watoto wa kike tu. And tunajua upungufu mkubwa wa wasanii wa kike katika soko, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo kama lebo tumeamua kudili na watoto wa kike tu. Mpaka sasa tunaye msanii mmoja ambaye tutamtambulisha tarehe 19 mwezi huu wa kwanza, ambayo ni Alhamisi ijayo. Venue, kila kitu Alhamisi hii, I mean leo ni Jumatatu. Venue, kila kitu tutatangaza katika mitandao yetu ya kijamii na jinsi itakavyokuwa. Kwa nini watoto wa kike? Kwa sababu kuna upungufu mkubwa sana wa wasanii wa kike na tunaona na watu wanajua. Watoto wa kike wamekuwa, uthubutu umekuwa ni mdogo sana. Tunazo sababu mbalimbali nyingi tu. So tumeamua kurahisisha. Unajua mimi ni mwanamke, wanapodili na mwanamke pia inakuwa ni rahisi zaidi. Migogoro ya lebo ni vitu ambavyo vinatokea na ni vya kawaida, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tunafanya kazi tukiwa kama binadamu. Ubinadamu wa huyu ni tofauti na ubinadamu wa huyu. Siombei mabaya katika record label yetu. Na kila kitu kinaweza kutokea kwa sababu, lakini kwa mikakati na mipango na uchaguzi tulioufanya, kiukweli tumehakiki. Ikitokea itakuwa ni bahati mbaya na haiwezi ikawa katika ubaya. Kwanza I think ni mashabiki huwaga wanatengeneza hizo kwamba hatuna love. Sisi wasanii wa kike karibia sisi wote tunaongea. Unajua sometimes love sio kuionyesha kwenye mtandao. Love ni love tu. Tukikutana tunaongea, mtu akitoa nyimbo unampongeza, au kuna ushauri wa hapa na pale. Kuna ule ukaribu na kuna wengine hamna ukaribu, umeona. Huwezi ukawa na ukaribu na kila mtu. Haiwezekani. Lakini love sisi kama watoto wa kike tunayo kwa wasanii, ipo, na utaiona siku hiyo ya uzinduzi wa msanii wa kike anaotoka, utaiona. And kingine unachosemea kuhusiana na wasanii wangu au msanii wangu ambaye atakuja kwamba akitoa dude likihit afadhali mimi nakuwa sina hit. Kiukweli mimi kama mimi nitafurahi, kwa sababu the more anafanya vizuri the more legacy yangu inakuwa kubwa, kwa sababu kwa vyovyote vile huwezi ukafanya kila siku ukaweza kutoa hit song. Nishatoa hit song nyingi na naendelea kutoa hit song, na natamani nione na wengine wanatoa hit song ambao at least wametoka kwenye mikono yangu. Nitafurahi sana akifanya vizuri tena zaidi yangu mimi, nitafurahi nikiona hivyo.